Mambo matano lazima uyajue kabla hujaingia kwenye mahusiano yako na huyo mpenzi wako. Nakumbusha, tunakupenda na kukuthamini. Ndiyo maana kila siku hatuachi kutuma madini mapya kwenye chaneli hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, tunakuomba ukunjue moyo wako kwa upendo, bonyeze neno subscribe, na ili kuhakikisha kuwa kila siku unapata nondo makini kwa video zetu, basi bonyeza alama ya kengele. Jambo la kwanza la kuzingatia unapoingia kwenye mahusiano, tambua wazi upendo ndio kila kitu kitakachojenga mahusiano yenu. Kama kati yenu hamna upendo, basi hamtofika popote. Upendo huu huo umeconnect pande zote mbili, sio pande mmoja umelowa alafu mwingine mkavu. Hapo hamtotoboa. Hakikisha mwenzako anakupenda, na maanisha usilazimishe upendo, usilazimishe kupendwa hata kidogo. Kabla sijahamia kwingine, nikukumbushe, upendo una uvumilivu, amani, furaha na kweli. Jambo la pili la kuzingatia unapoingia kwenye mahusiano ni mapenzi. Yaani hapa naongelea kupeana sasa, vile vitu tulivyoambiwa bila kunyimana. Ukiingia kwenye mahusiano, ina maana miongoni mwa jambo utakalohitaji au mpenzi wako atahitaji ni kupewa. Ni moja la tendo linalojenga upendo, my friend. Linaongeza tamu kwenye mahusiano yenu. Kama wewe ni bikra, unapoingia kwenye mahusiano, ina maana umeamua kumtunuku huyo mpenzi wako bikra yako. Soma hiyo. Jambo la tatu, kumbuka mahusiano yanaendeshwa na pesa. Asikudanganye mtu, hasa kwa wanaume, usije ukajifariji mzee, atanivumilia tu, si ananipenda. Kuna matatizo ambayo huwaga hayaepukiki, ni sehemu ya maisha. Mfano maradhi, uhitaji, hasa mahitaji ya msingi, chakula, malazi na mavazi. Pesa itahitaji tu kuingia kwenye hivi vitu ambavyo ni sehemu ya mwanadamu kwenye mzunguko wake wa maisha. Kama wote hamna pesa, mnabangabanga, mtakaribisha vishawishi vikubwa visivyoepukika na hamtovumiliana, mtachokana tu. Na nikwambie tu, mapenzi ya kweli ama mapenzi yananoga mkiwa na hela. Kama hamna, hayo mapenzi yenu ni ya mchongo. Jambo la nne la kuzingatia unapoingia kwenye mahusiano ya mapenzi, ukumbuke ikiwa mpenzi wako atakuchiti, yani yupo na wewe.